Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa viongozi wote mlioketi meza kuu, viongozi wote mlioko humu ndani, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, nina neno moja tu kabla sijakukaribisha. Ninaomba niwakumbushe viongozi na Watanzania wenzangu kwamba kwa takwimu za National Bureau of Statistics, takriban asilimia 26 ya Watanzania wanaishi chini ya kiwango cha umaskini. Kwa hesabu rahisi ni Watanzania wasiopungua milioni 13. Ni wengi mno. Lakini wakati huo huo Mwenyezi Mungu aliipendelea nchi yetu, kwanza kwa idadi kubwa ya watu, lakini vile vile kwa rasilimali nyingi za kila aina zikiwemo bandari. Kwa hiyo umaskini wa watu wetu asilimia 26 hauendani kabisa na upendeleo Mwenyezi Mungu aliyotupatia kutupatia rasilimali nyingi. Katika mipango yetu tumeazimia kwamba taifa letu tulipeleke kuwa taifa lenye kiwango cha juu cha kati cha kipato haraka iwezekanavyo, ili tuweze kuwatoa hawa wenzetu milioni 13 kutoka kwenye lindi la umaskini. Hatuwezi kuwatoa kwa kuendelea kukalia rasilimali za nchi bila kuzifanyia kazi. Sasa kwa rasilimali ya bandari, naomba tu niwaambie viongozi na Watanzania wenzangu, dunia ya leo imejaa ushindani mkali. Kwa hiyo hapa tulipo napo tuna bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini mmezisikia bandari nyingine zinazotuzunguka. Jirani yetu Kenya ana bandari kubwa ya Mombasa, lakini anaendelea kujenga na nyingine. Jirani zetu Msumbiji, Afrika Kusini, lakini na nyingine Afrika ya Magharibi. Kwa hiyo maana yake bandari yetu isipokuwa na tija, biashara inakwenda huko kwingine. Kwa ni lazima tujizatiti, tupambane kiushindani. Na tukio hili la leo, Mheshimiwa Rais, wewe ni jasiri kweli kweli. Tukio la leo ni kuipeleka nchi yetu ili tukashindane kibiashara kwenye bandari. Mheshimiwa Rais, katika miezi michache iliyopita pamekuwa na maneno mengi nchini kuhusu makubaliano tuliyoanza nayo, na ninajua kabisa kwamba pengine yataendelea hata baada ya siku ya leo. Lakini napenda niwashukuru Watanzania wote pale ambapo tuna jambo kubwa la kitaifa, jambo ambalo linagusa maslahi ya wananchi wetu wanyonge, ni lazima kusema. Na Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kutoa fursa kwa Watanzania Kutoa maoni yao, kutoa ushauri. Lakini kubwa zaidi ni kushukuru kwa kuiongoza serikali yako kuwa wasikivu na kupokea maoni hayo na kuyafanyia kazi hadi tumepata sasa mikataba hii mitatu ambayo imezingatia kwa kiasi kikubwa, imezingatia maoni ya Watanzania, lakini pia na utaalamu tulionao na hata kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nilidhani niseme hayo na niwaombe Watanzania kwamba sasa kuanzia tunapokwenda mbele twende kwa pamoja. Tuendelee kutunza amani yetu. Tuendelee kulinda sana uzalendo kwa mama Tanzania. Tuboreshe pale panapopaswa ili tuende mbele kwa pamoja. Kamwe isiwe sababu ya kutugawanya. Na mimi nimefurahi kama wengine walivyosema kwamba hata wale wengine ambao walitoa maoni ya kuonyesha pale ambapo palikuwa na mapungufu wamekuja kushirikiana nasi kwa manufaa ya mama Tanzania. Mheshimiwa Rais, nitaomba neno moja tu kwa watendaji ambao wanapewa jukumu sasa la kusimamia mikataba hii, wakaisimamie kwa uzalendo wa hali ya juu ili mama Tanzania anufaike. Kwa hiyo kama vile vigezo vile ambavyo vimewekwa, key performance indicators, visimamiwe kikamilifu ili mama Tanzania aende mbele, bandari zetu zishindane, tuondokane na umaskini. Mheshimiwa Rais, baada ya maneno haya sasa ninayo heshima